Okay, kwenye line, hello. Hello.
Halo.
Mambo vipi, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Nicholaus Msoka, napiga simu kutoka Mtwara.
Nicholas kutokea Mtwara, karibu sana kwenye Mchongo Chapchap, ukizingatia kwamba wewe ndio umekuwa wa kwanza kutufungulia kipindi chetu cha leo. Hongera sana. Pia moja kwa moja msikilize Wasiwasi kwa umakini sana anapoanza pamoja naye kwenye mchapio, au sio?
Sawa sawa.
Okay, twende kazi.
Yep, Nicholas, kwa kuwa wewe ni mpigaji wa simu wa kwanza kwa siku ya leo na mimi sitaki kuchelewesha, moja kwa moja nitaenda kusema maneno mara mbili, kisha wewe ndugu yangu Nicholas unatakiwa uyarudie mara tatu, na maneno yenyewe yanasema hivi: mwiba, muhiba, kashiba, kuiba.
Mara tatu.
Mwiba, muhiba, kashiba, kuiba.
Mr. Mchongo.
Mwiba, muhiba, kashiba, kuiba. Mwiba, muhiba, kashiba, kuiba. Mwiba, muhiba, kashiba, kuiba.
Okay, sekunde zako hizo zinakaribia kuisha na zimekwisha. Mr. Mchongo amepatia, amekosea?
Yep.
Amepatia na hapo amejishindia package ya Azam Pure ya shilingi 18,000.
Ah.
Endelea kuwa pamoja na sisi kwa sababu tunaenda kwenye zege. Aha.
Naam, zege ndo mpango wenyewe ambapo ndugu yangu Nicholas hapa inakuwa ni rahisi sana kwa sababu mimi nitakuwa nakusomea sentensi kadhaa, kisha wewe unatakiwa ujibu swali kutokana na yale ambayo nitakuwa nimeyazungumza, na swali lenyewe nitakalouliza natokana na hayo hayo. Kwa hiyo nadhani wewe hautapata tabu kunipatia jibu sahihi. Upo tayari Nicholas?
Nipo tayari.
Okay, ni hivi. Mkoa wa Tanga ni maarufu sana kwa kilimo cha katani, kahawa, chai pamoja na pamba. Sangara na sato ni samaki watamu watokao Mwanza na Bukoba. Mbeya na Shinyanga wanachuana kwa kilimo cha mpunga na mboga. Mtwara na Lindi ni maarufu kwa zao la korosho na ufuta. Swali linakuja, taja mazao yanayolimwa katika mkoa wa Tanga.
Mr. Mchongo.
Mazao yanayolimwa katika mkoa wa Tanga ni katani, kahawa, chai pamoja na pamba.
Kayataja yeye anayoyahisi, lakini sina uhakika kama ana sekunde.
Lakini bado ana sekunde, bado ana sekunde, unaweza kubadilisha kama huna uhakika.
Unaweza ukabadili.
Lakini kama una uhakika unaweza ukaendelea kubaki pale pale.
Unasema mchicha, kabeji, kabeji, kabichi, kabichi, hoho.
Kabeji. Cabbage. Okay, sekunde zimekwisha. Mr. Mchongo amepatia, amekosea?
Woyo, tuko vizuri
Amepatia na hapa amejishindia package ya Azam Plus ya shilingi 23,000. Endelea kuwa pamoja na sisi Bwana Nicholas kwa sababu hivi sasa tunaenda kwenye kivuruge.
Nipo tayari.
Hapa kwenye kivuruge Wasiwasi sisi hatuongei sana, lakini Mr.
Ndio.
Mchongo ndio anapata nafasi yake hapa, au sio?
Ndio kabisa kabisa.
Mr. Mchongo, tuletee neno ambalo limevurugwa, kisha Bwana Nicholas atupangie vizuri hilo neno. Neno hilo hapo. Nini wasi?
Simuona nimesema pale snai.
Snai.
Snai, snai, yani mambo ya
Snai, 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 snai.
snai.
Nanasi.
Anahitaji nafasi kulila, unalielewa au unaongelea nini eh?
Wacha.
Nanasi.
Eh?
Mwambie Wasiwasi jibu langu ni nanasi.
Nanasi.
Mimi najua nasema nakula nafasi kabla anahitaji nafasi. Maana huwezi kula nafasi mwenye bwana bana.
Haya, sekunde zako hizo zinakaribia kuisha na zimekwisha. Mr. Mchongo, tuambie yaliyomo yamo.
Kabugi. Wayo! Yuko vizuri, yuko vizuri.
Amepatia na hapo amejishindia package ya Azam Play ya shilingi 28,000. Safari yako ndio kwanza inapamba moto na hivi sasa tunaenda kwenye bambi.
Nicholas, inapofika wakati wa bambi ndio hapo wengi wanakula kona.
Hey.
Wewe usile kona, cha msingi unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha pale anapoenda Sara unaweza ukatambua ni nani ambaye amefichwa na zile namba ambazo zimekuja mbele ya jedwali, kwa kutoa zile namba na kusema huyo mtu ambaye atakuwa tu ni maarufu ni nani, au sio bwana?
Yes, ndani ya sekunde 45 unachagua namba zako kisha unatuambia ni nani ambaye kajificha nyuma ya zile namba. Uko tayari Bwana Nicholas?
Nipo tayari.
Okay. Hilo ndo jedwali na hizo ndo sekunde zako.
29, 23, 28, 22, 27. Ibrahim Ajibu.
Nani?
Ajibu, ajibu Ibrahim ajibu.
Umesema una jibu?
Haya. Ndio maana hata mimi nimemuuliza mara mbili.
Umesema una jibu?
Ibrahim ajibu.
Okay, wacha tuone. Sekunde zako bado unazo na zinakaribia kuisha.
Ibrahim ajibu.
Shauri lako. Hiyo sio Bobby Brown mwanangu, sio Bobby Brown yule.
Wasi bwana, hebu muache. Sekunde zimeisha. Mr. Mchongo amepatia, amekosea? Yeah.
Woyo ni yeye Ibrahim ajibu.
Ni yeye. Aha, 250,000.
Naye ametoa jibu. 50. Sio mchezo, sio mchezo.
Hongera sana Nicholas, hapo umejishindia 250,000.
Yep.
Endelea kuwa pamoja na sisi kwa sababu hivi sasa tunaenda kwenye risasi kidole.
Kidole. Yep. Muda huu hapa ni rahisi sana kwako ndugu yangu Nicholas, kwa sababu zitakuja picha ambazo zinafanana, lakini katika hizo picha kuna picha moja ambayo ni tofauti na nyingine.
Yes.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kudukua na kusema picha hii hapa jamani, hii iko tofauti na nyingine. Na utaitambua vipi hiyo picha? Kwa kuisema kama ipo kwenye D4 au C1 au A3, kitu kama hicho.
Yep. Yep. Okay, na wasiwasi hapa sisi hatuna kazi kubwa eh.
Naam. Ni kuita tu picha.
Mr. Mchongo, tuletee hilo jedwali ili bwana Nicholas aweze kutuambia ni picha gani iko tofauti ama D3, B6, you know.
Yeye sasa, hiyo ni yeye.
Yes. Aha. Mr. Mchongo, okay. Yes.
Sasa hapo kinuza hii inaitwa nini? Nakuwa kidogo nimebugi.
Hiyo nini hiyo?
Cinnamon.
Cinnamon. Ah?
Bread.
Ah, oh. Uchelewe kuniingiza cha.
D tatu.
Umesema
Umesema?
D tatu.
D3, dada tatu, D3.
Dada tatu. D.
Ndugu yangu unavaa mawani wewe?
D3.
Mbona naangusha kirahisi hivyo?
Dada tatu. Una uhakika?
Ile nina uhakika.
Mbona kama umeongea kama una uhakika?
Mbona unaongea kama una uhakika? Ndio na uhakika. Angalia hizo picha vizuri, kwa sababu nimeshaona yenye tofauti. Kuna moja pale kabisa inaonekana hii hapa tofauti, lakini sina uhakika kama ni hiyo ambayo umesema wewe, na muda ndio umeisha.
Basi bana, sekunde zako hizo zimekwisha.
Hey.
Mr. Mchongo, tuambie amepatia, amekosea?
Yeah. Hey. Wayo amepatia
Amepatia.
shilingi 500,000.
Unafurahia sasa hivi eh? Sasa hivi hadi anafurahia.
Yes.
Hapo umejishindia 500,000. Sasa Nicholas, nikwambie kitu.
Niambie.
Sasa hivi sasa ndio unaenda kwenye mchongo wenyewe ule wa kujishindia 1,000,000. Hivyo endelea kuwa pamoja na sisi.
Tupo pamoja.
Naam, Nicholas, mtu anapokuambia Nicholas nikwambie kitu, kuwa makini sana kwa sababu unakuja kuambiwa ukilisahau tu inakuwa imekula kwako.
Yes, wasi. Yeah.
Lakini hapa Nicholas, unachotakiwa kufanya ni kuwa makini.
Uh-huh.
Litakuja swali ambalo lina majibu manne. Kati ya majibu manne, moja ndio jibu sahihi. Unachotakiwa kufanya ni kutoa jibu hilo sahihi kwa kusema ni A, B, C au D. Lakini ukiona hizo A, B, C na D zinakuchanganya sana, unaweza ukaamua bwana, nipunguzieni majibu mawili katika hayo manne na tukakupunguzia, lakini iwe ni ndani ya sekunde 10 baada ya kuliona swali. Mimi sitolisoma, Sara hatolisoma, ataleta Mr.
Yes.
Mchongo, utalisoma wewe na kuweza kulijibu. Je, upo tayari?
Je, uko tayari? Kama wabunge ya wasiwasi. Je?
Swali linabakia je.
Okay. Basi sawa.
Aha.
Mr. Mchongo, tuletee swali. Swali ndo hilo hapo. Na majibu ndo hayo.
Jibu rahisi sana, ningekuwa jibu. Milioni ile inapepea.
Wasi unafuja, msubiri kwanza tumsikilize.
Sasa pale jibu silipo.
Sawa, lakini bado hajajibu.
Unaenda tu ana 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 do.
Tutajie jibu lako bwana Nicholas. Sekunde zinakwisha.
Jibu ni C, C.
Jibu ni C, kwamba katika visiwa vya Zanzibar kisiwa gani cha pili kwa ukubwa?
C. Okay.
Kasema C, Pemba.
Sekunde zimekwisha.
Yeye ndio alichosema.
Mr. Mchongo amepatia,
Hey, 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 hey. Wayo!
Asante. Leo tumeingia na baraka bana.
Kabisa. Kwa tugongelee tu ka alafu woyo. 1,000,000.
1,000,000.
Slope kutoka ndo hii.
Slot Kitonga.
Ndo hii hapa. Shui.
Onyesha basi uwezo wako wa kucheza.
Leo niko vizuri. Alafu unajua naweza kuichotea wapi sasa? Huku milioni hiyo. Pa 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 pa.
Alafu
Alafu cha cha.
nini?